Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil ay udhkuru hina akhadhna ala aslafikum, kumbukeni enyi wana wa Israeli mliopo sasa, kwa kutumia mafunzo ya kitabu chenu kilichotumwa kwenu. Hina akhadhna ala aslafikum, pale tulipochukua kwa watu wenu waliotangulia kabla yenu huko nyuma. Ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, tulichukua kwa watu wenu wazee wenu wa huko zamani, alahda almuakkada ghayata taakidi, tulichukua kwao ahadi iliyokuwa na msisitizo, upeo wa msisitizo, ahadi yenye uzito wa kiapo. Ahadi yenyewe ilikuwa iko katika mfumo huu: la taabuduna illa Allah, tuliwaagiza hampaswi nyinyi kumwabudu yoyote ila muabudu Allah peke yake. Bian, tulichukua ahadi yenye uzito wa kiapo ya kwamba la taabudu ghaira Allah, kama watu mlioletewa mtume na mkapewa kitabu chenye muongozo, hamutakiwi kumwabudu yoyote zaidi ya kumwabudu Allah peke yake. Hizo ndo ahadi zenyewe. Wabilwalidaini ihsana, mkeshakaa katika ibada mkamwabudu Allah, mnatakiwa muwe ni watu wema kwa wazazi wenu. Kila mtu anayejisikia kazaliwa awe ni mtoto mwema mwenye manufaa kwa wazazi wake. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili baba na mama muwafanyie ihsani. Yani maana yake wa amarnahum, tuliwaamrisha hao babu zenu huko nyuma waliopita, bi an yuhsinu ila alwalidaini ihsana, wakishamwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha, jukumu lao la pili wawafanyie wazazi wao ihsani kadiri iwezekanavyo. Hii ihsani baada ya wazazi, wadhil qurba, wafanyiwe pia na ndugu wa karibu, ndugu wako wa karibu, wa kuumeni na wakukeni na wale uliozaliwa nao. Waliyatama, na watoto mayatima wafanyiwe ihsani vile vile, haswa walio karibu. Msikimbilie kurithi tu mali, lakini na kile wanachorithi hawa mayatima muwatunzie, msikiharibu mpaka wakiwa wakubwa mje muwakabidhi, mshakizalisha watoto mayatima. Habari za mayatima zimezungumzwa kwenye sura ya 4 kule. Walmasakini, na mufanye ihsani kwa watu masikini pia. Wabilwalidaini ihsana wadhil qurba walyatama walmasakini, wazazi wawili muwafanyie ihsani pamoja na ndugu wa karibu, mayatima na masikini. Yani wa an yuhsinu aidan, tumewaamrisha wafanye ihsani pia ila alaqribai, kwa ndugu zao wa karibu. Waliyatama, na wafanye ihsani kwa watoto mayatima. Alladhina mata abauhum wa hum sigharun, mayatima ni wale watoto ambao wamekufa baba zao, wao bado ni wadogo, bado wako kwenye umri tegemezi. Muwatunze kama ambavyo wangetunzwa na baba zao. Walmasakini, pia mufanye ihsani kwa watu masikini. Alladhina, masikini ni watu ambao ajizu anil kasbi, pato lao halitoshelezi, pato lao halitoshelezi kuwakimu kwenye mahitaji yao ya lazima. Kwa hiyo wale wenye kingi wawaangalie na hawa maskini, wawafanyie ihsani. Waqulu linnasi husna, na mseme maneno mazuri mkisema na watu. Lugha chafu zote hazitakiwi, zinazaa madhara, chuki, mifundo, hasadi, vipapai na mambo mengine hayatakiwi. Waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri mkiongea na watu. Yani qulu qawlan hasanan, semeni maneno mazuri. Bikhafdhi aljanahi, kwa kuinika mbawa zenu za huruma na udhalilifu. Mkiongea na watu muwaonyeshe ule uungwana, huruma, upole. Walini aljanibi, Na muwe na ubavu laini. Yani ukiwa na jirani au mtu ambaye mnasuhubiana kwenye miamala, unatakiwa ukae naye vizuri kwa upole, kwa ulaini, kiurafiki. Mal kalami tayyibi, pamoja na ukiongea naye uongee maneno mazuri. Yani hata ombaomba unaambiwa usimsukumie maneno ya kejeli. Wewe unafikiri mimi Bakhresa? Hebu toka hapo bwana, weza sina pesa mimi. Mwambia kama huna cha kumpa basi angalau umrejeshee maneno mazuri. Yule ombaomba yule kaja kukuomba, unacho hutaki kumpa au huna cha kumpa, basi unaambiwa angalau umjibu kiungwana, maneno yawe mazuri, sio matusi. Unakosea, unakosea kwa muumba wako. Mjibu maneno mazuri tu aondoke. Wa aqimu salata wa atu zakata. Halafu baada ya hayo mnatakiwa mujenge vizuri jengo la swala zenu, mziswali ipasavyo. Na kwenye masala ya uchumi mnatakiwa mujipange vizuri, muchume, muhangaike sana kiuchumi, mmiliki mali ya halali, lakini ikifikia kiwango na muda muwafaka mutoe zaka. Mzunguko wa kipato baina ya watu ndio unaowepesisha maisha. Hawa masikini wasio na maisha mnaweza mkazingatia hali zao, mkawawezesha na wao kumudu maisha yao ya kila siku kwa kupitia zaka. Yaani sallu wazaku kama faradha Allahu alaikum, salini swala zenu na mtoe zaka za mali zenu kama Allah alivyokufaradhishieni. Min adai arrukunaini alazimaini, mmefaradhishiwa kutekeleza hizi nguzo mbili kubwa tukufu, nguzo ya swala na nguzo ya zaka, as-sala wa zaka. Tekelezeni nguzo mbili hizi kubwa tukufu, nguzo ya swala na nguzo ya zaka. Liannahuma a'dhamu alibadati albadaniya walmaliya, kwa sababu nguzo mbili hizi ndizo nguzo kubwa kabisa. Moja ni nguzo ya kiwiliwili, unafanya ibada ya mwili, na moja ni nguzo ya ibada ya mali. Hii moja ni inatekelezwa na mwili, ukasimama kusali, unatuma akili, ubongo, moyo na kila kitu vinanyenyekea kwa muumba wao. Hii moja ni nguzo ya utekelezaji wake, ni nguzo ya kutekeleza kwenye mali. Unatakiwa uhangaike kuchuma, fanya kazi, biashara na mambo mengine, lakini kwenye pato lako unaloweka akiba linakuwa kila siku, likifikia vigezo fulani unatakiwa uwajibike kufanya amali ya zaka. Haya ndiyo waliochukuliwa ahadi nayo kwenye kitabu chao, lakini Allah anasema huku mwisho, thumma tawallaitum illa qalilan minkum, kisha baada ya maagizo haya yenye msisitizo mlikataa kuyatekeleza. Tawallaitum, mliyapa nyongo, hamkutekeleza chochote. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache tu miongoni mwenu ndo walikuwa hawa wametekeleza. Hamkutekeleza yote haya. Wa antum muridun, hali ya kuwa mliyapuuza kwa makusudi, mliyaweka nyuma ya migongo yenu. Thumma rafadtum wa aslafukum almithaqa rafdan batan, pamoja na maagizo haya na uzito wake, kesha nyinyi wa sasa mnakataa kama walivyokataa hao wenzenu waliotangulia huko nyuma. Mmekataa kabisa kabisa, kata kata, hamkutaka kutekeleza maagizo haya ya kitabu ambayo ndo ibada haya. Mmekataa moja kwa moja kutekeleza. Wa aradtum anil amali bimujibihi, mulipuuza kuyafanyia kazi kwa mujibu wa maagizo kama yalivyoletwa, mlikataa kuyatia katika utekelezaji. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu. Thabatu alaihi, ndio waliothibiti kuyatekeleza maagizo haya, wachache mno, wengi wakakataa.